Sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu,
nina sababu ya kukuabudu.
Nina sababu,
nina sababu ya kukusifu.
Ukuu wako,
ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu,
nina sababu ya kukuabudu.
Oh, nina sababu,
nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako
na uaminifu wako ni sababu
ya kukuabudu.
Nina sababu,
nina sababu ya kukuabudu.
Nina sababu,
nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Nina sababu,
nina sababu ya kukuabudu.
Nina sababu,
nina sababu ya kukusifu.
Uaminifu
Ukuu wako na uaminifu wako
ni sababu ya
kukuabudu. Thank you, Jesus. You can up and sit in the mercies of the Lord and open with me in the book of Matthew chapter number 9, verses 18 up to number 25. Alafu nitasoma na Kizungu, alafu kisha baadaye tunahubiri na Kiswahili pamoja. Haleluya. Naenda kusoma. The while he spoke these things unto them, and behold, there came a certain man and worshipped him, saying, "My daughter is even now a dead. But come lay thy hands upon her, and she shall live." And Jesus arose and followed him, and so did as the disciples. And behold, a woman which was diseased with an issue of the blood for 12 years came behind him and touched the hem of his garments. For she said within herself, "If I may touch his garments, I shall be whole. But Jesus turned him about, and when he saw her, he said, Daughter, be good company. Thy faith has made thee whole. And the woman was made whole from that very hour. And when Jesus came into the ruler's house and saw a mystery in the people making a noise, he said unto them, Give peace, for the maid is not dead, but sleeping. And they laughed him to scorn. But when the people were not forth, he went in and took her by the hand, and the maid arose, and the fame thereof went abroad into the land. Can we bow our head as we believe God with the word of prayer? Father, in the name of Jesus, Lord, I want to thank you once more, oh my God. You have been with us this morning up to this moment. And dear Lord, we are also ready to receive from you now. How, Lord, I pray is that you are going to use me just as a pastor to reach the hearts of your people. Bless my heart, bless my sound. Lead me to another level in spirit, that Lord, I may reach them. Baba, nibariki, nibariki watu hawa. Baba, nitumie ili Mungu ni ukasikike. Sio ni kwa sababu mimi ni mwema, bali tu ni kwa neema na kibali uliotia ndani yangu. Bwana, utaenda kukitumia dakika hii na saa huu. Sante ni kwa ajili utaenda kushusha uwepo wa ajabu. Utaenda kuachilia kibali cha kipekee, neema ya kipekee na upako wa ajabu katika hili madhabahu. Ili Baba, watoto wako waliotoka nyumbani wakapokee kutoka kwako, wakambarikiwe, wakaishi kunenewa. Sante ni kwa ajili Mungu utaniongoza na utanitumia. Na ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu nimeomba na kukuamini. Mtu aseme amen.
Amen.
Hiyo sauti ni kidogo. Mtu aseme amen.
Amen.
Joshua alisema, jua na mwezi isimame, apigane vita. Oh Jesus. Joshua alisema,
Jua lisimame na mwezi usimame, yo.
Tupigane vita.
Tupigane vita.
Jua alisema,
Jua lisimame na mwezi usimame, yo.
Tupigane vita.
Tupigane vita.
Nasi tunasema,
Jua lisimame na mwezi usimame, yo. Tumsifu Bwana.
Natangaza mchana wa leo, hata kama kuna mambo yaliye mbele yako, Bwana anaenda kuibadilisha.
Kama unaamini sema amen. Gusa jirani yako mwambie naenda kuona Mungu.
Mwambie naenda kuona Bwana.
Shetani hajasikia. Wacha malaika wa Bwana wasikie. Sema naenda kuona Mungu.
Sema naenda kuona Mungu. Unajua unajitabiria, maana unaposema unaenda kuona Mungu, lazima utapatana na Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba chochote ambacho unapitia kinaenda kuwa historia.
JK
Kuna kitu moja inanifurahisha. Maandiko inasema huyu jamaa alikuwa ni jamaa wa Injili, lakini alipotambua Yesu akajua ni kwa Yesu peke yake ninaweza kupona. Natangaza mchana wa leo ya kwamba katika hii kongamano usikubali Yesu akupite kabla hujagusa pindo lake.
Mahali Yesu alienda, mahali Yesu alienda alitenda mema. Mahali Yesu alipita alitenda mema. Mahali Yesu alipita alitenda mema. Bwana alitenda mema.
Peperusha mikono yako angani, sema Bwana Yesu, ninaamini. Maandiko inasema wakati Yesu anatembea katikati yake akazingirwa na umati mkubwa, lakini kuna kitu inanifurahisha. Maandiko inasema kukawa na mwanamke katikati yao aliyepooza miaka 12.
Haka kashida niko nao ka miezi 3, hiyo sio shida.
Haka kashida niko naye ka mwaka moja, hii sio shida. Haka kashida niko naye ka miaka 3, hii kwa Yesu hakuna kitu.
For 12 good years. Yule mwanamke
alikuwa ametengwa na watu wake. Marafiki hawangetaka kumuona, hata vijana wa kuoa hawangemkaribia, maana alikuwa amegojeka kwenda akimwaga damu.
Yaani ukitaka kujua Josephine amepitia wapi, unafuata damu, unaenda polepole. Ameingia sokoni,
ametoka akaingia kwa kibanda, unafuata polepole. Shetani ashindwe mfululizo, maana kile ameweka katika maisha yako, Yesu anaweza kukukomboa. Kama unaamini sema amen.
Oh, ashindwe. Yaani ashindwe. Oh, just imagine msichana ametengwa.
Alikuwa mrembo sana, lakini hakuna mtu anataka stori zake. Nashukuru Mungu, maana wakati Yesu anatembea, yule msichana akasema, hata kama nimejaribu kutibiwa, nimekataa kupona, leo hii, leo hii lazima nitagusa vazi la Yesu. Natangaza mchana wa
Nisiguse Yesu, hata kama umati uko, hata kama
watanisukuma, nitasukumana na wao katika maombi, katika kusoma neno, mpaka jambo mpya
likapate kutendeka. Yesu akasema, "Nani amenigusa?" Mwanamke akamwambia, "Master, ni mimi nimekugusa, nataka kupona." Yesu akamwambia,
"Imani yako na imekupona." Hiyo ni baadhi ya watu ambao walikuwa na imani moja. Jambo la kwanza ninaona, the Roman Empire, the Roman officer
anasema, "Twende kwangu. Ukifika kwangu, najua msichana atafufuka hata kama amekufa." Hicho kinakaa kama kinaenda kukufa na kingine kinakaa kama kimekufa. Kuna Yesu natangaza mchana wa leo,
anaweza amua kufufua, anaweza ponya, anaweza bariki.
Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ambia jirani yako, hata kama shida niko nayo ni expired, niko na Yesu anaweza fanya renewal. Mwambie, "I'm carrying Jesus. Nimebeba Yesu mkubwa wa urejesho." Haimaanishi ya kwamba ati ndoa yangu
ilisambaratika, ati hiyo ndio mwisho, naweza oleka tena. Haimaanishi ati kazi imeisha, ya kwamba hiyo ndio mwisho, naweza pata kazi tena.
Nini hiyo? Yule ofisa akamwambia Yesu, "Ninajua hata tunapoongea saa hii, huenda ikawa amekufa." And it was a true story. The girl was dead at the moment. Lakini naongea kuhusu nani? Naongea Yesu anaweza kufufua. Alimwambia, "Twende."
Haiya. Yesu akasema, "Ondoka na yeye, enda kwako." Kile kinakaa kama kilikufa kitambo, Yesu anaenda kuifufua.
Twende. On the way, Mafarisayo na Masadukayo walikuwa tayari wanamwandama Yesu. Maandiko inasema akafika kwa nyumba. Wakati walifika kwa nyumba,
walipata waombolezaji wako pale. I want to tell you today, better you begin to serve the mourners and those waambie watoke katika maisha yako, maana Yesu anaenda kuleta urejesho.
Tell them to pack their belongings and go. Alipofika kwa nyumba, akauliza, "Ako wapi?" Biblia inasema akataja kwa sauti kubwa, "Huyu sio kukufa, amelala." Maandiko inasema, na watu wakaanza kucheka kicheko cha madharau.
Hiyo shida unaopitia, watu wanaocheka kicheko cha madharau, baada ya hii season wanaenda kuona ushindi.
Sasa hiyo utakuwa unaimba, "Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana."
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anatawala.
Katika nyumba.
Tunang'ang'ana financially, kukula imekuwa ni shida. Kuvaa nguo mzuri imekuwa ni shida.
Kazi imekuwa ni shida. After this season,
Katamokore Masaya.
tunaenda kuona Mungu in our very life.
Shetani anza kufunga milango mapema. Anza kufunga milango zako mapema. Maana the season which is coming is the season of blessings. How can you appreciate God with the hand of praise? Come on. Sikia sukari mahali inaenda kubarikiwa. Natangaza nikiwa nimevaa kiatu cha ukiunabii ya kwamba unaenda kubarikiwa. It's your season.
Rakata, lazima utabarikiwa.
Ah. Oh. Mafarisayo wanacheka wanasema, he, he. Kanasema nini? Ati tutaenda kubarikiwa. I hope hakuna mafarisayo hapa. Hapa ni watu wa Mungu. Haleluya. Lakini kule nje kulikuwa na mafarisayo wanacheka, wanauliza Yesu anasema nini? Ati kanaenda kufufuka. Kafufuke nini?
Kamekufa.
Halafu madharau ni kama anaweza mletea sipoji wa mwewe kwa mdomo amwambie kija kanukana. Nyamazisha mdomo. Mtu akikufa ambaye kufufuka wapi? Kilia. Haleluya. Uliona wapi mtu amekufa anafufuka? Yaani mafarisayo na Masadukayo wako pale tayari kuokoka. Wana kumdharau, madharau, kicheko cha madharau, ya madharau. Ha. Haleluya. Haleluya. Hebu ambia jirani yako wanaonicheka wataenda kuaibika kesho. Mwambie wanaenda kuaibika. Maana utukufu wenye unaenda kushuka sio wa kiwango cha kawaida.
Ni utukufu wa kiwango cha juu. Watu watabarikiwa na pesa zisio na kiwango.
Kama wanataka kuona multimillionaire, let them come to this church next year. I guarantee you.
Amen.
I guarantee you. In this church, people are going to raise from this church
who are totally blessed.
Mpaka shetani ataweka mkutano saa 7. Aseme come and see the blessed men of God. Hallelujah. Hallelujah. Maana Mungu anaenda kutuinua kiwango kingine. Kama unaamini sema amen. Aulize jirani yako, wewe unaamini hii? Unaamini hii? Wacha nikuambie na nikukumbushe, isipowezekana kwa mwanadamu, na kwake Yesu inawezekana.
Ayayaya, inaenda kuwezekana. It is not by your power, it is not by your strength, but by the power of the living God.
Hawakuamini kama kanaweza fufuka. Yesu akakaribia, akasema kako wapi? Akaita msichana, msichana.
Haleluya. Amuka kwa usingizi. Yule msichana akaamuka, akaanza kukohoa. Mafarisayo na Masadukayo wakaingiliwa na aibu.
Mungu si atusaidie. Wale wametuchekelea wakitoka wakaibike kule nyumbani, mashambani na Nairobi waibike katika jina la Yesu. Hebu simama na miguu yako, nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, naomba ushuhuda mzuri. Haleluya. Ambia Bwana Yesu, naomba unionekanie ninapotoka mahali hapa Mungu. Let this word be my word. Ambia Bwana, tunaomba hii neno na ikawe yangu. Tell Jesus something tonight. Hawawezi wakakuwa wanaendesha magari nikitembea na Mungu. Hawawezi wakakuwa wanalala kwa manyumba mazuri ndani ya Yesu. Oh, rikatarabosheka. Ambia Yesu akupatie moja sana. He knows Yesu, wacha ikapate kujulikana ya kwamba Yesu wa Elija yuko hapa. Let it be known tonight. Oh Jesus. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, leo hii umenena kwa mioyo zetu ya kwamba Baba unaweza inua, unaweza ponya, ila tu tuguze pindo lako. Baba, ninaomba kila mtoto aliye hapa, kwa sababu amenyenyekea na kugusa pindo lako, wacha Baba na ukapate kuwaponya. Ponya kila mmoja maisha yake, kila mmoja hitaji yake. Baba, wamenyenyekea, wacha Mungu na wakapone. Kuanzia leo, wape moyo wa furaha, wape moyo wa kushangilia, wape moyo wa kuinuliwa. Bariki kila mmoja. Asante Yesu, asante Mtakatifu. Thank you, Jesus. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Please, can you appreciate God?